Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Salim Abdallah maarufu kama Try Again aliweza kufanya mahojiano na Azam TV na kuna baadhi ya maswali ambayo aliulizwa kuhusiana na usajili wa Simba Sports Club hasa katika dirisha dogo la usajili wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu wa 2022 pia 2023. Pia kuna swali ambalo aliulizwa kuhusu mali za Simba ambazo zinashikiliwa na wadhamini kutimiza matakwa ya mkataba ambao waliingia. Alianza kujibu swala la usajili. Amezungumzia kwamba usajili ambao wanataraji kuufanya Simba Sports Club hivi sasa katika dirisha dogo la usajili, mchezaji ambaye wao wanataka kumsajili lazima mchezaji huyo awe anachezea timu ya taifa, kwa sababu wanajua mchezaji ambaye anapewa nafasi na kikosi kwenye timu ya taifa basi anaweza akawa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya vizuri katika klabu yao, kwa sababu mchezaji huyo anakuwa ameaminiwa na timu ya taifa kwa ajili ya kuchezea taifa lake. Lakini pia lazima waangalie vigezo, mchezaji huyu sifa zake ni zipi, licha ya kuwa anacheza katika timu ya taifa, lazima waangalie uwezo wake katika pitch na klabu pia ambayo anatokea. Kwa hiyo pia wachezaji ambao wanatarajiwa kusajiliwa katika klabu ya Simba lazima wawe na vigezo ambavyo uongozi wanavitaka pia na matakwa ya mwalimu lazima wazingatie hivyo. Lakini sifa za mchezaji mojawapo lazima awe mchezaji ambaye anachezea katika timu ya taifa, ndiye ambaye anaweza akawa na sifa ya kusajiliwa katika dirisha dogo la usajili katika klabu ya soka ya Simba. Amezungumza hayo Try Again, huyu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba. Pia ukija kwenye swala la mali za Simba kuzuiliwa hususan ni basi la klabu hiyo, amezungumza kwamba hayo ni maswala ya kimkataba ambayo yanakuwa wameingia baina ya klabu ya Simba na wadhamini, lakini ukiukwaji wa mikataba huwa unasababisha kutokea kwa mambo mengi, lakini kuna mambo ya kimkataba na mambo ya kiudhamini. Hayo ni mambo mawili ambayo yanakuwa yameingiliana. Kwa hiyo swala hilo wanasema bado wanalifuatilia na hakika litakaa sawa, kwa sababu ni mambo ambayo yanazungumzika, ni ukiukwaji wa mambo madogo madogo ambayo yanatokea, lakini Simba Sports Club wapo kwenye mazungumzo kwa ajili ya kuweza kurejesha zile mali ambazo zimezuiliwa na hayo makampuni ambayo yaliingia mkataba na uongozi na klabu ya Simba kwa ajili ya kutangaza baadhi ya bidhaa zao. Pia ameweza kukazia sana katika sajili ambazo wanataka kuzifanya hivi sasa. Wanajua kabisa wanaelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na ni katika hatua ya makundi. Simba Sports Club wanataraji kufika katika hatua ya mbali zaidi. Kwa hiyo lazima wajitafakari zaidi kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa baadhi ya maneno ya watu ambao yanaendelea kutokea, lakini Simba Sports Club na uongozi wake bado wanaendelea kujipanga na kuweka sawa baadhi ya mambo ambayo yanakuwa yanatokea kuivunja nguvu Simba Sports. Lakini amesema uongozi upo sawa na unaendelea kurekebisha kila jambo ambalo linaonekana liko tofauti ili klabu iendelee kufanya vizuri zaidi na mambo yote ambayo yanafanyika katika klabu yaende kama yalivyopangwa. Hayo ni maswali machache ambayo aliulizwa Salim Abdallah maarufu kama Try Again, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba. Ameweza kujibia swala la usajili, pia ameweza kujibia swala la mali za Simba ambazo zimezuiliwa. Wewe ni mdau wa soka, kama unataka kusikiliza full interview ambayo amefanya na Azam TV, unaweza ukafuatilia kwenye YouTube channel yao ya Azam TV ambapo wao wameweka video nzima, lakini mimi nimeweza kukuletea yale machache ambayo ameweza kuyajibu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba huyu Salim Abdallah Try Again. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante.